Mpango wa kusajili misikiti na madrasa kupitia mashirika ya kijamii umepamba moto jijini Mombasa, ambapo viongozi wa Kiislamu wakiongozwa na Sheikh Abu Katada wametoa wito kwa jamii kuunga mkono hatua hiyo, wakisema inalenga kuimarisha usimamizi, uwazi na utambulisho wa taasisi za dini.
Tumekusanyika hapa kutoa wito kwa jamii yetu kama Waislamu. Ipo haja misikiti yetu tuwe ni wenye kuisajili katika serikali yetu, kwa sababu tunapitwa na mambo mengi au maendeleo mengi ambapo kwamba sisi kama wakazi wa hii nchi, walipa ushuru wa hii nchi, tunaweza faidika, lakini kutokana na kuwa hatuko recognized, hatujatambulika katika nchi yetu, basi maendeleo mengi yanatupita.
Wito huu umeungwa mkono na viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo, wakisisitiza umuhimu wa umoja na usimamizi madhubuti wa taasisi za Kiislamu kupitia mashirika ya kijamii ya ngazi ya jamii.
Tunatoa nasaha kwa umma na kwa nchi yetu yote kwa jumla, uko muhimu wa misikiti yetu, madrasa zetu, ili waweze kujisajili, sisi pia tuanze kutambulika, ili ile misaada na mipango mizuri inapokuja itufikie sisi huku mashinani.
Kwa hivyo naomba Waislamu wote washirikiane, waungane, tuwe kitu kimoja na tusimame na NUKEM na SUPKEM ili tuhakikishe kwamba mambo yanaenda vizuri kule juu.
Viongozi hawa wanasema kuwa kusajili misikiti na madrasa kupitia mashirika ya kijamii kutaleta uwazi, usimamizi stahiki na ulinzi wa taasisi za Kiislamu, hatua wanaoitaja kuwa muhimu kwa umoja na mustakabali wa Uislamu nchini.
Kuna watu they purport to be sheikh, they purport to be ustad, lakini misimamo yao ni mikali sana, na ni kwa sababu hawajaenda kupata mafunzo ya kidini yale ambayo yanajulikana according to the standards.
Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.